Na mtazamaji, kujitoa uhai kumeorodheshwa kuwa chanzo kikuu cha vifo miongoni mwa vijana walio na umri wa kati ya miaka 15 hadi 19.
Na mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Dr. Patrick Amoth alisema visa vya kujitoa uhai viko juu kutokana na unyanyapaa na kutoripotiwa kwa visa hivyo.
Aliongea alipokuwa akizindua mkakati wa kitaifa unaonuiwa kutoa mwongozo wa kupunguza visa hivyo.
Mkurugenzi mkuu wa matibabu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth alisema mkakati huo wa kitaifa wa miaka 5 unanuia kuzuia visa vya kujitoa uhai na kuboresha afya ya kiakili kwa kuanzisha na kutekeleza mpango wa kuzuia visa hivyo katika ngazi za kitaifa na zile za kaunti. Amoth alisema kwamba visa vya kujitoa uhai ni chanzo kikuu cha vifo miongoni mwa vijana, akisema kwamba kundi hilo linapaswa kuangaziwa zaidi.
To the parents and caregivers, this is a reminder to build on the relationships and social connectedness with our youth. Let's not forget, we were once youth and we recognized that psychosocial support was crucial to our mental health and well-being. Collectively, we have an urgent need to respond by coming together and implementing measures to reverse and halt suicide-related.
Ingawa shirika la afya duniani linaripoti kwamba watu 11 kati ya watu 100,000 hujitoa uhai humu nchini, Daktari Amoth anasema kuchukuliwa kwa hali hiyo kuwa uhalifu pamoja na unyanyapaa unaohusiana na kujitoa uhai kumekuwa changamoto katika kuripotiwa kwa visa hivyo.
Dr. Chitai told us of the progress that as a country are making to decriminalize suicide and do away with Section 226 of the Penal Code. As a ministry, we had tried this some time back. We even put this before the Departmental Committee of Health, but it was returned back to us because they said we wanted to.
Wadau waliohudhuria uzinduzi huo wakiahidi kushirikiana ili kupunguza matukio ya vifo vinavyotokana na visa hivyo kwa asilimia 10 humu nchini kufikia mwaka wa 2026.
Population-based interventions might include universal school-based socio-emotional learning programs to improve mental health and prevent suicide in adolescents. Another population-based intervention includes regulatory bans on the use of highly hazardous pesticides to prevent suicides.
And number one is to strengthen the health systems at the county level, from the smallest unit at the community to the level 5 facilities, to make mental health an issue of focus and concern for all. Number two.
The Kenya Mental Health Policy itself, by its aspirations, whose vision is that we should be a nation where mental health is valued and promoted, and mental disorders are prevented, and persons with mental disorders are treated without stigma or discrimination. That itself supports the direction towards decriminalization of suicide.
Zainab Said, Darubini.